Wa uweza na wa mamlaka. Asante kwa kujihudhurisha, asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa yale ambayo Bwana umetutendea. Tunakushukuru Bwana. Twajiweka wakfu mikononi mwako sasa tunapokwenda kusikiliza kutoka kwako. Bwana, ukajifunue tena kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, kila nafsi iliyoko mahali hapa naitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa uweza wako Bwana ukajidhihirishe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Kwenye kilele. Mtu akishafika pale ni kama vile ndio sasa ndio nimefika safari yangu. Kwa hiyo katika siku ya leo, leo ndio tumefika kwenye safari yetu. Tulikuwa tunapanda mlima tangu Jumatatu, lakini leo tumefika juu. Sasa kufika juu ya mlima ni lazima nikutane na kile nilichokuwa nakitazamia. Ukifika juu ya mlima alafu ukakutana na hewa, unaanza kutafakari nguvu yote niliyotumia kupanda huu mlima, kumbe hamna kitu hapo. Sio kama mnaelewa kitu hapo. Tunajifunza katika mambo ya kawaida, lakini ndivyo ilivyokuwa kwamba katika ulimwengu wa roho tulikuwa tunapanda. Tulianza kupanda na tukafika juu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunamfuatia kule juu, tumemkuta. Amina. Ehe, tumemkuta. Na hilo ndio ambalo lilikuwa tarajio letu, na hata jana tuliomba na tunamshukuru Mungu kwamba tumemkuta. Haleluya. Basi neema ya Mungu itoshe. Jana kuna vitu tutasema kwa kifupi sana kwa kweli, kwa sababu nilichoambiwa nimeambiwa wewe wasikizishe tu, waambie wayaache hayo. Ndicho nilichoambiwa kukuambia, wayaache hayo, maana yamekuwa yakiwazuilia hilo. Kwa hiyo nafikiri sitaongea zaidi ya nusu saa hivi. Natoa tu ujumbe sasa, sitafundisha kama jinsi ambavyo nataka kueleza sana. Nafikiri nitayataja tu kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Tuliona jana, tulipitia yale mambo ambayo siku ya kwanza tulikuwa na siku ya tofauti ambayo kila mmoja aliweza kumimina moyo wake mbele za Bwana, na siku ya pili ambayo ni jana tuliona ni namna gani, yani siku ya kwanza ni kila mmoja alikuwa anafanya registration, sijui niseme registration. Tuko chini ya mlima tunafanya registration kwa ajili ya kupanda mlimani. Kwa hiyo ilibidi kila mmoja asimame aseme amen, aeleze ya kwake. Akasema, tukaanza safari. Jana tukajifunza, ikiwa siku ya pili tukajifunza mambo kadha kadhaa, ilikuwa sijui mambo 7 yale, sijui 5, sijui 6, sikumbuki sawa sawa, lakini tuliangalia kitu cha kwanza kwamba yani hasa hasa kichwa kilikuwa kinazungumza jinsi ya kupokea kutoka kwa Bwana. Na tukaangalia ili niweze kupokea kutoka kwa Bwana natakiwa niweke vitu vyangu sawa. Kwamba tukiweka vitu vyangu sawa ina maana maisha yangu lazima yakae vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliona hakuna tena muda wa mzaha, hakuna muda wa mchezo. Muda wa mchezo nafikiri umekomea tarehe 31, sijui kama ni 30 ama 31 Disemba mwaka jana. Kwa hiyo tumeingia katika kipindi chengine ambacho tunaingia na mtazamo mpya. Na tukasema kwamba tukichukulie kwamba ama nichukulie kwamba mwaka 2021 ulikuwa ni yani kurudi nyuma ama kutoka nyuma kuja mpaka mwaka 2000 hiyo 2021 nilikuwa naishi kwa yani nilikuwa kwenye grace period, kwenye neema. Neema. Nilikuwa naishi katika kipindi ambacho ni cha neema. Sio kwamba neema ya Mungu imefungwa sasa. Neema ya Mungu ipo, lakini tunaona kwamba tulipata kipindi kile cha neema cha kutosha, kwa maana kwamba Mungu ama Bwana Yesu amechukuliana na sisi vya kutosha. Imefika wakati kwamba sasa inabidi tuanze ku mean business. Yaani hata kama mtu unafanya biashara, wewe kazi yako unafanya biashara, uelewe unafanya nini, lazima ufike mahali ufanye maamuzi kwamba mimi sasa jamani, mimi I want to mean business. Mimi siwezi kufanya biashara. Mwezi uliopita sioni hela, mwezi mwingine sioni hela. Mimi nafanya biashara naona bado shida ziko pale pale. Hapana, wacha nifanye maamuzi kwamba nitaanza kutengeneza mazingira yangu ya biashara kwa sura hii. Kila shilingi itakao labda mimi natumia pesa vibaya, sijui hata kama napata faida ama sipati, nitaanza kufanya hivi, nitaanza. Kwa hiyo unajiwekea mikakati. Kwa hiyo ndio mikakati hizi siku 5 tumekaa hapa ndio za kuwekea mikakati. Tunakumbuka jana Sema habari ya kutengeneza nini ile mlisema kwa Kiswahili, mpango kazi, sio mpango mkakati tu, mpango kazi, kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu kila kipindi cha kwenda varuvaru kimeisha, hakipo tena. Na niseme kwamba hebu niseme tu kidogo hapo kwamba kipindi hicho hakiko tena, hata kwa wachana na mambo ya kuzungumza habari ya baraka zako. Hicho kipindi hakiko tena hata kwa ajili ya maisha kama maisha katika ulimwengu wa damu na nyama, hakipo tena. Kwamba sasa hivi watu wanasogelea, yani shetani yuko busy anaandaa vitu vyake namna gani ataukamata ulimwengu na kuuingiza katika system yake moja kwa moja. La sisi sasa hatujui hata kama tunatakiwa kufanya nini. Sasa kwa maana yake ni nini? Tutasombwa. Itafika mahali hautaweza kukwepa kuingia katika ile system ya shetani, hautaweza kama hauwezi kufika mahali ukafanya maamuzi. Ni wale watakaoweza kufanya maamuzi tu ndio watakaokuwa na uwezo wa kuweza kukabiliana na ile hali na kusema no. Lakini wewe ambaye hujaweza, ifike mahali, kwa sababu mikakati ya shetani imeanza kujidhihirisha kwa udhahiri, kwa uwazi, na sisi sasa tufungue macho yetu ya rohoni na macho yetu hata ya damu na nyama, tuanze kuona kwamba je, njia yetu ni ipi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo ni aina gani ya maisha ambayo nitakaoweza kuishi? Kwa maana kwamba tunatazamia kupokea kutoka kwa Bwana, tunatazamia kuishi sawa sawa na mapenzi ya Bwana, tunatazamia kuishi katika baraka za Bwana, lakini system ya dunia haiwezi kukuruhusu ukaishi hivyo. Sasa wewe usipoweza kufanya maamuzi, utaondoka huko. Ni kama vile tulikuwa tukijifunza jana, tulikuwa tunajifunza ile kipengele cha mwisho tunasema kwamba uvuke ng'ambo ya pili. Si kila mtu tuliona haiwezekani. Sasa unaishije na baraka za Mungu kama huwezi kuvuka ng'ambo ya pili? Si umeona utaingia kwenye system ya shetani, na utaingia utapokea chapa, na utaingia yani wokovu unakuwa ni nonsense kwako, ni bure. Hakuna maana kusema umeokoka, kwa sababu hatuingii ndani ya wokovu kuja kujifurahisha kwa sababu kusema tumeokoka. Hapana, we are meaning business. Kwa sababu gani? Shetani yeye amemaanisha, na yeye kwake anafanya biashara yake isimame vizuri, na amekazana, ametime, anaweka mipango yake na mikakati yake vizuri kwa wale anaowatumia na kadhalika. What about us? Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Kwa maana hiyo kwamba ikomee Disemba, kwamba hii ni Januari, tunaingia kwa sura nyingine, kwamba mimi nina mean business. Sasa mimi sitaki tena mzaa na sitaki ujinga. Kwa hiyo unaenda sasa kwenye mtazamo huo, kwa maana unabadilisha mwelekeo, unabadilisha mtazamo wa kufikiri, mtazamo wa kuona na mambo mengine, unashika njia nyingine. Ukiendelea kuishi na mitazamo ile ile, mimi naomba nikueleze ukweli, hauwezi kuvuka. Hauwezi kuvuka. Utabaki katika ule ukawaida ambao tulikuwa tukiuzungumza jana. Lakini tunataka tutoke kwenye ukawaida tuende kwenye kusio ya kawaida. Yaani nivuke kwenye ng'ambo ya pili, mahali ambapo wanaoishi katika dunia hii hawajaona, hawaijui, hawawezi kuitamka, na wanaweza wakaishangaa wakiiona. Sasa mshangao wao wewe unakufanya unaishi salama, kwa sababu wewe ndio unayeona na kujua pale mahali ulipo ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitazama kama wao wanaotazama, ukaenda kama dunia inavyoenda, hauwezi kuvuka hapo. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio tuliyoangalia jana. Tuliona tuweke nini tarajio, tuweke dhamirio na mambo mengineo. Na hiyo hasa hiyo ya kuvuka, hiyo ya kuvuka, maana tuliona maombi aliomba Ana sio kilicholeta tofauti, sio aina ya maombi aliyoomba. Hapana, aliomba maombi ya kawaida tu kama jinsi mtu mwingine anavyoweza akaomba. Kilichoweka tofauti pale ni jinsi alivyoomba, na tuliona jana tukaiangalia kwamba jinsi ya uombaji wake ndio ilikuwa ni extraordinary, ni tofauti na mtazamo wa kidunia na mtazamo wa kibinadamu, ambapo ukienda katika sura ya kibinadamu hatuwezi, tuliona jana. Sasa mimi nataka niweze, nataka niweke nadhiri ya kitu ambacho nataka Mungu anipe, kwamba kile ninachotaka Mungu anipe hicho hicho ndio nataka nimpe, kwamba nataka ku take chance ya kuriski katika hicho, lakini nikiwa nimedhamiria kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiwa natarajia kwamba pamoja na kwamba nimesema hivi, lakini natarajia kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tukamwona Ana akaweza akafanya hivyo. Na funny enough, Hana alivyomtoa Samueli alirudi nyumbani akabaki kama alivyo. Lakini Mungu alifungua tumbo lake akazaa wavulana watatu zaidi ya Samueli, akazaa wasichana wawili. Kwa hiyo akawa na watoto watano na Samueli wa sita. Kwa hiyo ile moja aliyotoa ilimzalia mangapi? Matano.
Sijui kama umeelewa. Aha. Nimeomba milioni 1 nikamwambia nakutolea hiyo Bwana Yesu ukinipa milioni 1 nitakutolea hiyo milioni 1. Alafu sasa nikiwa na expectations ya kwamba milioni 1 hiyo itazaa milioni 5 au milioni 50. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa Hana. Kisoma sura ile ya pili ya Samueli utaiona kwamba Hana alizaa watoto wengine watano. Kwa hiyo kwake, pamoja na kwamba alikuwa hana mtoto, hakuona tabu kuona anampa nani yule mtoto, kwa sababu alijua mtoto alitoka kwake. Na kama alitoka kwake ama anatoka kwake, anao wengi. Kwa hiyo atanipa. Kama ataweza kunipa huyo mmoja, basi anaweza kunipa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mimi anipe nimrudishie. Sasa na wewe nataka ubebe hiyo kwamba sawa, haijalishi nina shida gani, lakini najua yule ambaye ninayemwendea na najua anaweza kanipa. Najua atanipa. Na kwa sababu atanipa, najua hata nikimrudishia atanipa tena. Amen. Kwa hiyo tunaona hiyo kwamba lazima tuvuke ng'ambo ya pili. Na sasa hivi sasa tuko juu kwenye kilele, tunataka kuanza kushuka. Kwa tunapotoka mahali hapa na maana tunaanza kuteremka. Kwamba tuteremke tukiwa tuko ndio ng'ambo ya pili hiyo sasa. Kwa sababu usibaki hapo juu kwenye kilima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama usianze kurudi huku ulikotoka. Hapana. Nataka tushuke tukielekea kwenye ule ushindi ambayo Bwana ametuahidia. Nikitoka huko ama nikiachana na yale ya jana, niseme yale ambayo nilikuwa na summarize tu katika yale ambayo tulioangalia jana na tumeona kile ambacho kilifanyika kwa Hana. Leo nataka tuangalie kwa kifupi tena, nitaeleza kwa kifupi kweli kama nilivyoambiwa. Nani anaandika sasa kwa ajili ya maombi? Ni jema. Amina. Kwa hiyo leo tunajifunza kuhusu, maanake nilipewa mambo matano. Ambaye la kwanza, ile siku ya kwanza tumemaliza jana, tumemaliza hiyo namna ya kujua. Leo tunaambiwa sababisho linalotufanya ama sababisho la kutokupokea kutoka kwa Bwana. Kinachonisababisha mimi nisipokee kutoka kwa Bwana ni nini? Kinachonisababisha mimi nisipokee kutoka kwa Bwana ni nini? Unaona? Kwa hiyo sababisho la kutokupokea ndio tunataka tuangalie. Tuna mambo kama sita, tutaenda nayo haraka haraka kwa muda mfupi. Kwa kweli sitaenda mbali sana na sitaingia sana. Mtu anaweza akaomba ama tunaweza tukaomba. Naweza nikawa nina jambo langu ama nina jinsi nataka Mungu anitendee na nikaomba, lakini pia katika kuomba kule na Bwana asijifunue, kwa maana nisipokee. Naona naweza nikaomba na nisipokee. Hiyo ipo na kwenye Biblia amesema katika Yakobo sura ile ya 4, sorry. Yakobo sura ile ya 4 amesema mstari ule wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 amesema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Amina. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo kuna kuomba ni ishu moja na kupokea ni ishu nyingine. Hakuna mtu anayezuiliwa kuomba. Unaweza ukaomba, lakini ishu iko kwenye kupokea. Na kupokea kwangu kuta determine ama itategemea kwamba jinsi ninavyoomba ama kile nilichoomba ni kwa ajili ya matumizi gani. Kama mimi naomba alafu nakaa naanza kuona mimi Mungu Bwana naomba hela, naomba unipe nyumba, naomba unipe gari. Alafu naanza kujiona mimi sasa nimekaa kwenye nyumba yangu, mimi ndio huyo tajiri, nafanya hivi, naanza kuona makuku, naanza kuona hivi, yaani naona vile vitu, najiona mimi kwenye vile vitu. Ni sawa, ni vizuri kuwa na ndoto nzuri ya namna hiyo. Lakini vizuri kuwa na ndoto ya Mungu, ya ufalme katika yale unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika yote ambayo nitakayoomba nikapewa, ufalme ni namba moja katika hayo ninayoyaona. Kwa hiyo kama picha ya ufalme haipo, picha ya Mungu haionekani katika hayo ninayoomba, naomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafanya nini? Naomba vibaya. Na naweza nisipate. Sisemi kwamba upate. Unaweza usifanye nini? Usipate kwa sababu umeomba vibaya. Kwa hiyo hapo ni kwamba mtu umeomba kwa ajili ya tamaa zako. Kwa hiyo kinachokudrive kuomba hicho ni tamaa iliyoko ndani yako.
Na tunapoomba hatutakiwi kuongozwa na tamaa ndani yetu ndio tuombe. Ndio kile tunachosema, hata kama unaomba kwa ajili ya mke, sio unaomba kwa ajili, alikuwa anapenda sana kusema hivi kwamba jamani, nyinyi wenye waume na nyinyi wenye wake, kama kuna mtu ambaye anaweza kukupeleka jehanamu kwa haraka sana ni mke wako ama mume wako. Si unakumbuka jema alikuwa anasema sana, sio kama mpaka sasa bado anasema. Alikuwa anasema sana hivyo na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisiende huko kwa sababu sifundishi mambo haya, lakini nasema kwamba chochote unachoomba hakikisha kwamba unatanguliza ufalme, vision ya ufalme wa Mungu iwepo katika hilo unaloomba, kwa maana ndoto ya maombi yako yawe yamelenga ufalme wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina maana kwamba sasa Mungu nipe hela, kwa hiyo hela mimi nitaenda kujengea kanisa, nitaenda kufanya hivi. Ni vizuri sana kufanya hivyo. Sikimu aliomba kwamba akipewa 20,000 apewe 20,000 akampe yule mama. Si Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiomba hivyo ni sawa kabisa na utapewa. Na ole wako usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo kuna jinsi ambavyo unaomba alafu kumbe ni kwa tamaa zako wewe mwenyewe, na wakati mwingine unazuilika hupewi, kwa sababu shetani anapata nafasi ya kuzuilia. Na pia Mungu wakati mwingine hatoi kitu cha namna hiyo. Na wakati mwingine Mungu anazuia kutoa alafu shetani anakupa. Anakupa kitu ambacho anajua anaenda kukutegea nacho pale mbele, atakwenda kukurarua nacho. Kwamba ukisha kipokea baada ya muda fulani unaharibikiwa. Basi. Na kwa sababu wewe ndicho ulichokuwa unakitaka hicho, basi unakuwa umekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye kuomba kwetu tuombe vizuri, tusiongozwe na tamaa katika kuomba, sawa sawa na Yakobo ilivyosema. Hilo ni namba moja ambalo natakiwa kuliangalia sana, na hata tutakapoomba ni kumwambia Mungu atuondolee tamaa katika lolote lile ambalo tunalotamani Bwana akatutendee. Wacha ufalme wake uhusike namba moja kuwa sehemu ya hicho ninachoomba. Amen. Kwa sababu nikisema ufalme wake, na maana Mungu anaweza akakupa alafu akakuletea mtu mwenye shida huo. Sasa huo ndio ufalme wake, ndio kwamba ni ufalme wake huo sasa. Kwamba je, utamtendea, utampa ama utasema hapana? Amen. La pili, kisababisho ambacho kinaweza kusababisha mimi nisipokee kutoka kwa Bwana ni kudai kisicho nistahili. Kudai kisicho nistahili kwa wakati huo. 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 Kudai kisicho nistahili kwa wakati huo ni kutaka kitu ambacho haustahili kukipata wala kuwa nacho kwa wakati huo. Yaani wewe unaweza kuona kwamba unastahili, lakini Mungu anajua kwamba huu sio wakati wako. Na hiyo imewapelekea watu wengi sana kuanguka kwenye uharibifu, kwenye shimo la uharibifu, kwa sababu wakati mimi naona kwamba hiki kinanistahili na Mungu anajua kabisa hiki hakinistahili kwa sasa hivi, ili mimi niweze kukipata lazima nitaenda nje ya mapenzi yake. Lazima nitatoka nje ya mapenzi yake ili kusaidia mimi kuweza uwezekano wa mimi kukipata kile. Na hapo ndipo unapokuta kwamba watu wengi wanaingia shortcut kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafanya nini? Wanaingia kwenye kumkosea Mungu kwa sababu ya kudai kile ambacho hakimstahili kwa wakati huu. Sio kila kitu ninachokihitaji kinanifaa ama kinanistahili mimi kukipata kwa wakati huu. Hapana. Kuna wakati mwingine naweza nikawa nakitaka mimi kitu, lakini wakati wangu naonekana kabisa kwamba nikikipata hicho kinaweza kikaniharibu. Kwa hiyo Bwana najua hiki hapana. Sasa mimi nitatumia mazingira yangu ninayojua mimi. Wengine wanatumia mazingira hata ya maombi na wanarudi kuomba vibaya, kama ile hatua ya kwanza ambayo tumeiona. Wanarudi kuomba vibaya, hapo ndio sasa wanakuja kuhusisha yale maombi ya kichawi. Na watu wanaomba maombi ya kichawi kulazimisha vitu vipatikane. Na yale maombi ya kichawi, fahamu kabisa kwamba nilishawafundisha kwamba tuna anga tatu. Hii anga ya kwanza, hii dunia tunaoishi ya kwetu ni namba moja. Alafu tuna anga ya pili ambayo ni mkuu wa anga ndo anakaa hapo. Alafu tuna anga ya tatu ambayo ndio, yani mbingu ya tatu ndio kiti cha enzi. Kwa maana hiyo ni kwamba wakati wowote Nitakapo involve kitu ambacho ninachokihitaji, nika involve maombi yasiyo sahihi, yanapokelewa na mkuu wa anga. Na yakipokelewa na yeye kwa haraka sana na wepesi huachilia, yani ataleta majibu. Na atakapoleta majibu, sio kwamba ni Mungu amejibu. Kwa sababu kama Mungu yeye aliona kwamba hakinistahili, hawezi kunipa. Sana sana akiona ninamng'ang'ania atanipa, kama vile mtoto aliliavyo wembe, haya chukua. Lakini sasa hiyo kulilia wembe ndio hiyo ya kwamba mtu ameng'ang'ania mpaka, kwa sababu hao wanashangaa, mbona anapiga makelele sana, mbona anapiga makelele sana? Ah, mwachie, mpe. Unapewa. Sasa katika kule kupewa, kwa sababu aina pia ya maombi ambayo ulioomba ili uweze kupokelea hilo ni maombi ambayo yako kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo nalo pia linakusababisha usipokee kutoka kwa Mungu, unaweza kupokea kutoka kwa shetani, alafu baadaye kile kile ulichokuwa unashangilia, kwa sababu tulijua kwamba ulikuwa una uhitaji fulani. Sawa, tutakaposhuhudia ya kwamba umekipata, hata sisi tutasema ni Mungu. Lakini je, ni Mungu? Swali ndio linakuwa hapo. Je, ni Mungu alitoa? Kwa sababu chochote anachokitoa Mungu, tena nacho munisikilize vizuri sana. Chochote anachokitoa Mungu huwa kinaambatana na amani. Yaani uwe ni pesa umepewa, ni mali, ni kazi, ni mke, ni mume, ni chochote kinaambatana na amani. Amani ni ishara ya kwamba kimetoka kwa Mungu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba hata kama shetani atapiga kitu hicho, hata kama shetani atapiga, lakini haiwezi kuondoa amani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu chochote kinachokuja kinakujia, alafu kinakuja kinaondoa amani, kinakuingiza katika ingilie kati, ingilie. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta wewe unang'ang'ana kusukuma mlango na yeye anang'ang'ana kuufunga. Lakini Mungu kila akiangalia anaona pamoja na kwamba kiko kwenye uwezo wako, lakini hakikustahili kwa sasa hivi. Na kwa sababu hakikustahili, hata kama uwezo huo unao, haustahili kukichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haustahili kufanya nini? Kukichukua. Tumeyafanya makosa hayo sana. Na ndio hilo ambalo Bwana alikuwa anasema pale, waambie makosa hayo wameshayafanya sana, na ndio yamekuwa akiwazuilia. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tumeingia mahali ambapo ni pa majuto. Na unaweza usione majuto wakati huo. Sio kwamba yatakuwa ni majuto ya kwamba sijui majuto ya kulia sana ama nini, lakini njia zako zinazuilika. Kwamba huo ni mlango umeufungua kwa shetani kuzuia sasa kile ambacho ni cha Mungu ambacho kilikuwa kitokea hapo. Kwa nini? Kwa sababu siri iliyoko katika utendaji wake Mungu, ukishachukua kitu cha shetani ukakiweka, yani njia ni hii unatembea nayo, ukachukua kitu cha shetani ukakiweka hapo mbele, kwamba umechukua, umedai na ukachukua kisichokustahili, ukalazimisha ukawa nacho. Mungu hawezi kuja tena akaweka cha kwake hapo. Unaelewa nasema nini? Ehe, kile ambacho ulichong'ang'ana nacho kakilazimisha kimeblock njia. Kwa hiyo sasa utajikuta kwamba haulii, lakini yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwa ajili yako hautayaona na hautayafikia. Sasa mimi sitaki tuishi namna hiyo. Mimi nimeshazuilika hivyo kwa mara nyingi sana kule nyuma. Na tangu niligundua hivyo nimesema hapana. Na sitaki kuweka chochote mimi cha shetani mbele ya njia yangu. Wacha njia yangu ibaki empty, ibaki tupu, ikisubiri wakati wa Bwana. Maana wakati wake ukifika wa yeye kuachilia kitu kuweka pale, hawezi kuacha kuweka na hakutakuwa na cha kuzuilia. Kwa hiyo chochote ambacho amekusudia kinijie sasa, kwa sababu anajua ndio kinanistahili, kitanifikia tu. Kuna wakati mwingine anakuwa naweza kaa labda nakuwa na uhitaji wa kitu fulani, labda wa fedha mathalan. Naona kwamba kweli mimi nahitaji fedha sasa, nazihitaji. Na sasa naona labda kuna hela nilikuwa niipate wakati nilikuwa niipate. Alafu naona hela inachelewa. Sasa mbona hata kama ni mtu namdai, sasa mbona sasa kibinadamu naanza kuwaza sasa hii hela ingenisaidia hivi. Lakini kumbe baadaye wakati sasa ikifikia naona kwamba siipati, naamua huwa nafanya hivi. Mimi naendelea na mambo mengine. Nasema basi wacha hichi kitu kikae tu pending. Kumbe unakuta kuna wakati ambao Mungu ameuona uko pale mbele utakuwa na uhitaji ambao hicho ambacho amekizuia yeye nisikichukue sasa kwamba hakinistahili, kilikuwa ndo anakihifadhi kwa ajili yangu kwa wakati ule. Lakini kwa sababu mimi sijui, mimi naona sasa hivi na sasa hivi na sasa hivi naona hichi ndio kitanifaa sasa hivi. Kwa hiyo anaona kwamba hiki ni minor, hiki hakina maana, hicho hapo mbele hicho.
Ndiyo ambacho kisipopata suluhisho kitakuingiza mahali pagumu. Kwa hiyo wacha hii niizuie ili iende kakuokoe pale. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anafanya hivyo. Sasa tunapokuwa tumeshavuka ng'ambo ya pili kama tulivyojifunza jana, ni rahisi kuweza kuyafahamu hayo. Kwa hiyo unapofika mahali, mara nyingi tumekuwa tumefundishwa hivyo na tukakaririwa hivyo ya kwamba kila unachoona kimezuiliwa ni shetani anazuilia. Sio kweli. Kuna wakati mwingine Mungu anazuia. Kwani Mungu alimzuia Balaamu asiende kwa nini? Kulaani Israeli. Kwa hiyo kuna wakati sengine Mungu mwenyewe anasimama anazuia akiwa na sababu. Kama mimi nimeshawabariki hawa Israeli, wewe unaenda kwa nini? Sasa kuwalaani kwa sababu gani? Akazuia mpaka na punda akasema. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba to which extent ambayo Mungu anaweza akafikia hatua ya kuzuia, lakini ukibisha sana anasema ah, basi nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna hiyo, sio kila kinachozuiliwa kwako usikipate ni shetani. Ni kwamba tu tumefundishwa hivyo, tukaaminishwa hicho, na wakati mwingine tukajikuta kwamba tunampiga hata Mungu, tunapigana naye wakati ametuandalia kilicho chema mbele yetu. Amina. Amina. Kwa hiyo hiyo utaandika katika Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 mpaka 16. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 16 inayozungumzia habari za yule mwana mpotevu. Yule mtoto aliyetaka kupewa haki yake ambayo haikumstahili kwa wakati huu. Kweli ilikuwa ni haki yake, lakini haukuwa wakati mwafaka wa yeye kupokea haki ile. Na tukaona kudai kisicho kustahili kwa wakati huo kinaweza kikakuangamiza ama kikakuingiza kwenye uhitaji baadaye. Baadaye unaweza ukaingia kwenye majuto ya kusema, sasa ile hela kwa nini sasa niliitumia? Kwa nini ilikuja wakati ule? Si ndio ingekuja sasa? Kwani hujawahi kuwaza hivyo? Kwamba kwa nini hiki kitu siku kile nilikipata wakati ule sikukipata sasa? Maana sasa ndio ulikuwa wakati mwafaka. Kwa sababu kilikuja wakati ambapo sipo. Na wewe uliking'ang'ania ukakichukua. Sasa huyu mtoto aling'ang'ania. Akang'ang'ania urithi ambao ulikuwa sio wakati wake, na mwisho ulimuingiza kwenye uhitaji. Na uhitaji ukamuingiza kwenye majuto, na majuto ukamuingiza kwenye kutubu. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kutengeneza kila siku, kila siku, kila siku kwenye eneo hilo, lakini ifike wakati sasa tutie mioyo yetu ufahamu ili tuweze kutembea katika dira ya Mungu, katika ufahamu wa kwamba kweli shetani anazuia, lakini si kila kitu kinachozuiliwa kinazuiliwa na shetani. Sasa upate ufahamu, utie moyo wako ufahamu wa kuweza kujua, na utaweza tu kugundua hiki wakati utakapokuwa ulishaanza kutembea katika mkondo huu, ndio utaweza kuyajua. Kama haujaanza kutembea, usipoanza kutembea katika mkondo huo, hii kitu itakuchanganya sana, kwa sababu hautajua saa ngapi ni shetani na hautajua saa ngapi ni Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunajifunza, kwa sababu tunavuka sasa ili tuweze kuingia hapo. Immediately tukishaanza kutembea hapo, ambapo tutamaliza safari yetu kesho kutwa, tukishaanza kutembea katika mkondo huu, utaelewa na utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua tu, kwa sababu hata kama ni kitu umekikosa ama umekizuiliwa, utaiona amani ya Kristo ikitawala ndani yako. Kwa sababu kuvuka ng'ambo ya pili ni mahali ambapo amani ya Kristo huwa inatawala wakati wote, kwenye dhiki na kwenye raha, kwenye shida, kwenye kupungukiwa, amani ya Kristo inatawala. Kwamba hautakuwa driven na situation, hautaendeshwa na hali, hautaendeshwa na kwamba sasa hivi sasa sina hela, nina uhitaji huu na huu. Kila mmoja atajua kwamba hauna, kwa sababu utakuwa umeghafilika. Hata kama ulikuwa uko social, unaongea na watu, unakuwa karibu, unaongea, tutaanza kukuona una kama vile una nini. Sasa huo ni uchanga na utoto huko ng'ambo ya pili. Lakini ukishaingia kwenye ng'ambo inayofuata, hakuna mtu atajua kwamba sasa hivi niko kwenye shida, sasa hivi nimepungukiwa. Hakuna mtu atajua, kwa sababu amani ya Kristo inakuwa inatawala wakati wowote, katika mazingira yoyote na katika hali yoyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu ni kinachosababisha nishindwe kupokea kutoka kwa Bwana ni kutokuamini. Kutokumwamini ninayemuomba. Kutokumwamini ninayemuomba. Kutokumwamini ninayemuomba. Kutokumwamini ninayemuomba. Hiyo ni dhambi kubwa sana ambayo kanisa tumekuwa tunaifanya, lakini wacha leo, kwa sababu Bwana amesema, na basi tuitoke, itoke kwetu Kama tulishakumbwa na kitu hiki, leo tuachwe huru. Amen. Kutokumwamini unayemuomba kunatokana na hali ya kukata tamaa. Kunatokana na hali ya kukata tamaa inayoumbika ndani yetu. Hali ya kukata tamaa inayoumbika ndani yetu. Kata tamaa inayoumbika ndani yetu inayotokana na ama inayosababishwa na mimi kuona kile ambacho ninachokiomba kwa Mungu kwamba ni kikubwa sana, kinapita, yani kinampita huyo ninayemuomba. Kuna wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu kuomba kitu alafu tunaona kama vile kimempita na yeye pia. Hilo ni kosa. Hiyo ni kutokumwamini yeye unayemuomba. Kumwamini unayemuomba ni pale mahali ambapo unaona kabisa kwamba kitu ambacho hata watu wakisikia masikio yao yatawasha, na wewe yatawasha pia. Utakaposikia kwamba ama utakapoona kwamba yametendeka, utakuwa kama kichaa fulani, kwa sababu hutaamini kwamba Mungu amefanya. Lakini wakati unapoomba, ndani yako lazima kujengeke imani ya kwamba huyu ninayempelekea anaweza. Sasa inajengekaje imani hiyo? Imani hiyo inajengeka kwa wewe kuyatazama yale mambo ambayo Mungu alishawahi kuyafanya. Unajifunza kutoka kwa hayo.